Kimsingi ofisi yetu imeanza rasmi kufanya kazi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mwaka 2018, na baada ya kuanza kazi ofisi yetu kuna mabadiliko makubwa sana yametokea kwenye utendaji wa kazi, hasa katika kazi ya kuendesha mashauri ya jinai mahakamani, kwenye swala la kuratibu upelelezi wa makosa ya jinai na kwenye swala la kuelekeza katika vyombo chunguzi kufanya uchunguzi wa mashauri mbalimbali au malalamiko mbalimbali ambayo yanajitokeza yanahusu kesi za jinai. Tumekuwa tukishirikiana vizuri na taasisi za haki jinai, ukianzia vyombo chunguzi, upande wa mahakama na wadau wengine wote wanaohusika na utoaji haki katika mkoa wa Singida. Kimsingi ofisi yetu imeanza rasmi kufanya kazi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mwaka 2018, na baada ya kuanza kazi ofisi yetu kuna mabadiliko makubwa sana yametokea kwenye utendaji wa kazi, hasa katika kazi ya kuendesha mashauri ya jinai mahakamani, kwenye swala la kuratibu upelelezi wa makosa ya jinai na kwenye swala la kuelekeza katika vyombo chunguzi kufanya uchunguzi wa mashauri mbalimbali au malalamiko mbalimbali ambayo yanajitokeza yanahusu kesi za jinai. Tumekuwa tukishirikiana vizuri na taasisi za haki jinai, ukianzia vyombo chunguzi, upande wa mahakama na wadau wengine wote wanaohusika na utoaji haki. Majukumu makubwa ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ni kuhakikisha kesi zinafika mahakamani zikiwa zina ushahidi wa kutosha, na zikifika mahakamani basi ni jukumu la Taifa ya Mashtaka kupitia mawakili wa serikali kuendesha kesi hizo mahakamani na kuhakikisha kesi hizo zinapata mafanikio. Vile vile Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ina wajibu wa kuratibu idara za uchunguzi kama Jeshi la Polisi na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana Rushwa katika kuelekeza kupeleleza kesi zao na kuwaongoza kuhakikisha wanapeleleza kesi zao na kukusanya ushahidi ambao utajitosheleza inapofika hatua ya kuthibitisha kesi hiyo mahakamani. Hapo awali tulikuwa tuna changamoto kwenye swala zima la kuendesha kesi za jinai na kuratibu shughuli zote za makosa ya jinai, kwa sababu shughuli hiyo hapo awali kabisa ilikuwa inafanywa na wenzetu wa Jeshi la Polisi, lakini baada ya kuanzishwa kwa ofisi hii na kwa kutumia sheria ambayo imeipa mamlaka kusimamia kesi za jinai, basi tumekuwa tukishughulika na kesi hizi moja kwa moja kwa kuzisimamia, kwa maana kwamba mahakamani tunaziendesha wenyewe, na tumekuwa tukiwapa maelekezo vyombo chunguzi kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao kwa weledi na tukuwaelekeza namna ya kufanya baadhi ya kazi zao hasa kwenye kukusanya ushahidi ambao utakubalika na utasaidia mahakamani katika kuthibitisha mashtaka. Kwa mkoa wa Singida makosa yapo mengi, lakini makosa ambayo ni yanatokea sana na yamekuwa tunapeleka sana mahakamani kwa mkoa wa Singida ni makosa ya husu sexual offenses, kwa maana makosa ya kama kubaka, makosa ya ulawiti, mimba za kwa wanafunzi na udhalilishaji wa kijinsia. Vile vile kuna makosa ya madawa ya kulevya, na specifically kwa wilaya ya Manyoni ambayo kuna hifadhi, makosa yanayohusu nyara za serikali na makosa yanayohusu mambo ya misitu. Hayo ndio makosa ambayo yapo mengi sana kwa wilaya ya Manyoni. Lakini kwa Singida mjini na wilaya nyingine makosa hayo niliyotaja awali ya sexual offenses na makosa ya madawa ndo mengi. Okay. Kwa makosa kama nilivyosema, makosa ya udhalilishaji, makosa ya jinsia ni mengi, na Mfano kwa takwimu tunaweza nikasema kuanzia mwaka 2018 mpaka sasa hivi, kwa takwimu ambazo nilizonazo hapa, kuna jumla kama makosa tuliyofungua mahakamani makosa sio chini ya 150, na baadhi yamekamilika mahakamani, lakini kuna baadhi yanaendelea, na sababu kubwa ni kutokana na uelewa wa wananchi wenyewe kuhusu masuala ya jinsia. Imekuwa ni tatizo kubwa sana hapa hasa kwa watoto wadogo na wanafunzi wa shule kwenye swala zima la malezi ya wazazi. Mimi ndio nitasema ni sababu kubwa, kwa sababu ukiangalia nature nyingi ya matukio utakuta ni kwamba wanafunzi au wale victims ambao wanakuwa ni wahanga kwenye makosa haya wanafanya vitendo hivi kwa sababu wazazi wanakuwa hawana usimamizi mzuri wa kuwasimamia kwenye malezi, especially makosa haya ya kuwapa mimba wanafunzi. Ukiangalia makosa mengi kama hayo utakuta binti anakuambia mimi bwana nasoma shule fulani ya day, lakini ukimuuliza kwamba je, ukimuuliza mzazi wa binti unaoga unamfuatilia maendeleo ya mwanao au maendeleo yake huko shuleni, mzazi anakuambia hapana, mimi niko busy labda na kilimo, niko busy na shughuli zangu. Kwa hiyo mtoto anaondoka asubuhi anaenda shuleni, anarudi nyumbani, mzazi hajui mtoto karudi saa ngapi, anafanya nini huko shuleni, aende shuleni kufuatilia maendeleo ya mwanae. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hata ikitokea changamoto hiyo ya mtoto kajiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi, bado ni mwanafunzi, mzazi anakuwa afahamu mpaka pale inapotokea sasa mtoto amepata mimba, ndio hapo mzazi anaanza kutahamaki na kuanza kufuatilia hatua za kisheria, lakini kabla ya hapo anakuwa hana muda kabisa kumfuatilia mwanafunzi wake. Na kwa wahanga hata watoto na wenyewe ni hivyo hivyo, kwamba utakuta wazazi watoto wadogo tunawaambia kuanzia miaka 5 kuendelea, ambao na wenyewe ni wahanga wote kwa jinsia ya kike na ya kiume, kwa sababu hata makosa ya kulawiti yapo Singida. Na wenyewe utakuta ni wazazi hivyo hivyo, amfuatilii mtoto wake huko alipo. Ana yeye akitoka asubuhi ni kwenda kufanya shughuli zake, anarudi jioni, anajua mtoto huyu ameshindaje, ameenda kwa nani, amefanya nini. Kwa hiyo ile nafasi unamwachia mtoto bila kumfuatilia vizuri, ikitokea watu wabaya na nia mbaya, basi watamfanyia kitendo cha ukatili bila mzazi kujua, mpaka pale labda mtoto mwenyewe aje kusema au madhara yaonekana moja kwa moja, labda mtoto kaanza kuumwa au kufanyaje, ndio inakuwa inatokea. Lakini shida kubwa ni hiyo. Kwa makosa ya madawa, hiyo ni swala ambalo kwa Singida kuna vijana wengi sana ambao naweza kusema kwamba hawajishughulishi na shughuli rasmi za kujengea kipato, na sasa imekuwa ni tatizo, badala ya kushinda kwenye kazi wanashinda kwenye vijiwe vya kupiga stori, na huko wanakutana na marafiki waovu ambao wanawashawishi kwenye swala la kuingiza, kuvuta mirungi, kuvuta bangi, kula mirungi. Na bahati mbaya hapa Singida ni katikati ya, naweza kusema ni katikati kwa sababu ya mikoa mingine, kwa sababu ni sehemu ambayo unaweza ukaenda mikoa mingi tofauti. Kwa hiyo ni sehemu rahisi ya madawa kutoka sehemu nyingine kuja na kufikia hapa, kushuka hapa na kutumika na wananchi wa hapa, kwa sababu wanakuwa na access ya rahisi sana ya kupata madawa. Kwa hiyo vijana wengi hapa hawajishughulishi na shughuli za kimaendeleo, lakini wanapenda kushinda vijiweni, kukaa na makundi makundi ambao wanashawishiana kwa kufanya vitendo vya kihalifu ikiwemo kuvuta bangi na madawa. Lakini hata hivyo, kwa siku za hivi karibuni tumeanza kuona baadhi ya makosa mapya yanaanza kujiibuka, na hii nafikiri kutokana na mwingiliano wa watu na maendeleo ambayo yameanza kutokea katika mkoa wetu. Makosa ambayo awali ambayo yalikuwa sio common, lakini sasa hivi yameanza kuwa common, mfano makosa ya uhujumu uchumi ambayo yana involve watu kujiingiza kwenye vitendo vya kutakatisha hela, na makosa ya wizi kwa njia ya mtandao, na makosa yanayohusu uhujumu wa miundombinu. Ni makosa ambayo sasa hivi yameanza kuwa ni yanaibuka, na hii ni kutokana na maendeleo ambayo mkoa wa Singida sasa hivi unapitia. Kwa hiyo ni kawaida inapotokea maendeleo ya namna hiyo, basi na kunature. Okay. Kwa makosa kama nilivyosema, makosa ya udhalilishaji, makosa ya jinsia ni mengi, na mfano kwa takwimu tunaweza nikasema kuanzia mwaka 2018 Mpaka sasa hivi kwa takwimu ambazo nilizonazo hapa, kuna jumla kama makosa tuliyofungua mahakamani makosa sio chini ya 150, na baadhi yamekamilika mahakamani, lakini kuna baadhi yanaendelea, na sababu kubwa ni kutokana na uelewa wa wananchi wenyewe kuhusu masuala ya jinsia. Imekuwa ni tatizo kubwa sana hapa hasa kwa watoto wadogo na wanafunzi wa shule kwenye swala zima la malezi ya wazazi. Mimi ndio nitasema ni sababu kubwa, kwa sababu ukiangalia nature nyingi ya matukio utakuta ni kwamba wanafunzi au wale victims ambao wanakuwa ni wahanga kwenye makosa haya wanafanya vitendo hivi kwa sababu wazazi wanakuwa hawana usimamizi mzuri wa kuwasimamia kwenye malezi, especially makosa haya ya kuwapa mimba wanafunzi. Ukiangalia makosa mengi kama hayo utakuta binti anakuambia mimi bwana nasoma shule fulani ya day, lakini ukimuuliza kwamba je, ukimuuliza mzazi wa binti unaoga unamfuatilia maendeleo ya mwanao au maendeleo yake huko shuleni, mzazi anakuambia hapana, mimi niko busy labda na kilimo, niko busy na shughuli zangu. Kwa hiyo mtoto anaondoka asubuhi anaenda shuleni, anarudi nyumbani, mzazi hajui mtoto karudi saa ngapi, anafanya nini huko shuleni, aende shuleni kufuatilia maendeleo ya mwanae. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hata ikitokea changamoto hiyo ya mtoto kajiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi, bado ni mwanafunzi, mzazi anakuwa afahamu mpaka pale inapotokea sasa mtoto amepata mimba, ndio hapo mzazi anaanza kutahamaki na kuanza kufuatilia hatua za kisheria, lakini kabla ya hapo anakuwa hana muda kabisa kumfuatilia mwanafunzi wake. Na kwa wahanga hata watoto na wenyewe ni hivyo hivyo, kwamba utakuta wazazi watoto wadogo tunawaambia kuanzia miaka 5 kuendelea, ambao na wenyewe ni wahanga wote kwa jinsia ya kike na ya kiume, kwa sababu hata makosa ya kulawiti yapo Singida. Na wenyewe utakuta ni wazazi hivyo hivyo, amfuatilii mtoto wake huko alipo, ana yeye akitoka asubuhi ni kwenda kufanya shughuli zake, anarudi jioni, anajua mtoto huyu ameshindaje, ameenda kwa nani, amefanya nini. Kwa hiyo ile nafasi unamwachia mtoto bila kumfuatilia vizuri, ukitokea watu wabaya wana nia mbaya, basi watamfanyia kitendo cha ukatili bila mzazi kujua, mpaka pale labda mtoto mwenyewe aje kusema au madhara yaonekana moja kwa moja, labda mtoto kaanza kuumwa au kufanyaje, ndio inakuwa inatokea. Lakini shida kubwa ni hiyo. Kwa makosa ya madawa, hilo ni swala ambalo kwa Singida kuna vijana wengi sana ambao naweza kusema kwamba hawajishughulishi na shughuli rasmi za kujengea kipato, na sasa imekuwa ni tatizo. Badala ya kushinda kwenye kazi wanashinda kwenye vijiwe vya kupiga stori, na huko wanakutana na marafiki waovu ambao wanawashawishi kwenye swala la kuingiza, kuvuta mirungi, kuvuta bangi, kula mirungi. Na bahati mbaya hapa Singida ni katikati ya, naweza kusema ni katikati kwa sababu ya mikoa mingine, kwa sababu ni sehemu ambayo unaweza ukaenda mikoa mingi tofauti. Kwa hiyo ni sehemu rahisi ya madawa kutoka sehemu nyingine kuja na kufikia hapa, kushuka hapa na kutumika na wananchi wa hapa, kwa sababu wanakuwa na access ya rahisi sana ya kupata madawa. Kwa hiyo vijana wengi hapa hawajishughulishi na shughuli za kimaendeleo, lakini wanapenda kushinda vijiweni, kukaa na makundi makundi ambao wanashawishiana kwa kufanya vitendo vya kihalifu ikiwemo kuvuta bangi na madawa. Wananchi wote lazima waelewe kwamba siku zote uhalifu huwaga haulipi, na ikitokea kwamba umefanya uhalifu na ukakamatwa ukafikishwa kwenye vyombo husika vya sheria, basi madhara yawaga ni makubwa sana kwako binafsi na kwa watu ambao wanakutegemea. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile ambayo upo tunaishi hapa Singida, vijana au wananchi na watu wote kwa ujumla, tujitahidi kwa kiwango kikubwa sana kuepuka kuvunja sheria za nchi ambazo zitakuingiza katika matatizo, kesi za jinai. Sasa hivi kuna baadhi ya kesi za jinai tunajua kabisa sheria ishabadilika. Ukishtakiwa nayo ni kwamba wewe hata dhamana hupati mahakamani. Na kuna makosa ambayo yana adhabu kubwa, mfano makosa ya madawa kulevya, sheria imebadilika. Ukitiwa hatiani unafungwa kifungo kirefu.
Kwa hiyo hiyo inakuwa ni pigo kubwa sana kwako wewe, unakuwa umejaribia mustakabali wa maisha, na vile vile utakuwa watu ambao umewacha na kutegemea na wenyewe utawaacha katika hali sio nzuri, kwa sababu utakuwa umepoteza nguvu kazi ya ule tegemezi ambao walikuwa wanakutegemea, wote wataishia kwenda magereza huko, kwa hiyo utawaacha wanahangaika. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi wote wajitahidi kwa wanavyoweza kutii sheria za nchi, kujiepusha na uhalifu, kwa sababu uhalifu haulipi na mara zote uhalifu utakuletea tu madhara na matatizo katika maisha yako.